Hey guys, this is a very, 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 yani emotional message from Stano. Stano finally ameongea. And I'm very glad because this man, I started following him many, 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 many years back. Let me say not many years back, because before he overtook hii channel ilikuwa na bibi yake. And wakati alichukua ameipeleka vizuri sana na amesaidia watu wengi sana. I thank God for that. And I came to analyze Stano back at 2023. Ilikuwa 2023 also I analyzed. Na Stano anaitwa Stanley Muraguri. Stanley Muraguri. Na Muraguri vile mnajua kwa Kikuyu Muraguri inamaanisha yani tuseme kama prophet ama nabii. Muraguri nyinyi wa Kikuyu msije mkasema sijui Kikuyu sana, lakini Muraguri ni ule mtu anaragoraga, unaweza anaragoraga, unaweza ukaona mambo ambaye yaliyoko mbele na mambo ambaye yako yani yatatendeka ama ambaye Muraguri. So yeye ni Muraguri. Wakati amekuwa kule kwa msituni kule, wakati alidungwa sindano ya sumu na huyu anaitwa nani, huyu Futusubisi, niliwaambia hata upewe hata apewe nini, and I cried bitterly. And I know in the realm of the spirit I prayed na nikasema, God, wewe unayeona mbali na macho ya mbali, huyu kijana amesaidia watu wengi sana, amesaidia watu wanyonge. Huyu ni kama Senior David naye. Huyu jina lake ni Muraguri, naye Senior David ni Mungai. Ni Mungai. Mungai naye unasikia hiyo ngai. So Stano alipewa dawa ya sumu pale msituni na huyu Kipengele Futusubisi, ila nikasema, na najua watu wengi tumekuwa tukiomba hata apewe sumu, hiyo sumu itafrashiwa out by the power of God. Na akatoka pale na ametolewa kidney moja, ako hospitalini. Ndio huyo God that love him and love him more and more and more, analetewa tena mtu amuue, na ni Futusubisi, na analetewa na kijana ambaye alikuwa anafanya naye kazi. Na wakati ile shindano alienda akadungwa na akawekewa vitu kwa mapua, I cried as well. Mimi ni mtu natoaga machozi ya haraka sana, manake sipendi kuona watu wazuri ambao wamekuwa wakifanya kazi mzuri wakianza kutoa ile machozi ama wakienda vibaya. Nani atasaidia wengine ambao bado wanateseka? Alidungwa tena sindano ingine na Futusubisi akashindilia ile shindano pale kwa nini, sijui ilikuwa kwa tumbo ama wapi. But I cried and I told God, let this young man not die. His time not yet. Family need him. So many people need him. He can't die just like that. It is not possible. Stano, you will recover. And I say you will come back strong. Strong and strong. Hiyo message yako nimesikia ulinini ukiongea pale kwa simu na Dr. Thompson. And by the way, Dr. Thompson, thank you so much for standing with your brother. That is your brother. And never betray him. Stand with him. The reward is coming. The reward is coming. Because I know when you do good things, usigojee pale pale ndio upewe reward. Mungu anaweza leta malaika wake from north, east and west wakuje wakabadilishie maisha yako. Thompson, thank you so much and congratulations. Stano ameongea na amesema maneno ya uchungu sana, na nimesikia kumhurumia sana. Yaani unapewa 2 million ndio umalize mtu. 2 million. Na akasema, Dr. Thompson, you had a chance to be given 2 million, but you never take those 2 million to betray him. 2 million is a very small money. Hiyo kwanza unakula na inakumaliza juu ni pesa ya damu. But God, our wonderful God, akikupea kitu hata kama ni kidogo, Anakimultiply times 10 times 7, anakimultiply multiply multiply, na ndio unaonaga watu wanaendelea kubarikiwa. Mnaona kama ni uchawi. Watu kama wale wanakula pesa za damu, lakini hawana nini makao. Makao yao ni msituni, na makao yao si makao ambayo inajulikana. Wanaishi wakitembea wakikimbia, manake hawajui ni wanaindwa na nani. Lakini ukiwa unajitegemea, hata kama hauna unajitegemea, unaishi, hata ukilala unalala kama katoto. Stress tu zinakupea, utaamuka uende kazi wapi ama kibarua. Ila umebarikiwa wewe ambao unakula chako chako ulichojitafutia mwenyewe. Na ndio nasemaga mikono ya mtu ambaye unafanya kazi, yani mikono yako ukifanya kazi nayo na ukule hicho chako cha jasho yako, si jasho hiyo ya damu ya watu watolewe figo na wao upewe uhongwe, either one way or other, you will suffer and you will suffer and you will die a very painful death. Stano, be strong because you are coming back strong. A lot of people are waiting for you. Many people are waiting for you. Many cases more than what you've been chasing ambayo ilikuleta kwa iliriski hiyo maisha yako. Zitakuja, lakini Mungu atakuwa pamoja nawe. And the next time around, God is going to protect you like a wall of Jericho. God is going to protect you and no one who will ever harm you again. In the name of Jesus. Nataka msikize hii audio ambaye ni audio ambaye imekuwa, yani nimeisikiza sana Dr. Thompson wakiongea na nani? Wakiongea na Stano. Stano analia. Yani anashukuru nyinyi wapenzi watazamaji. Anashukuru Dr. Thompson. Pia anashukuru anaitwa nani? Anashukuru yani Mungu kwa kumpea cha zingine ili aone watoto wake na pia aweze kuona hata familia tena, hata familia ya Pastor Show. Dr. Thompson, again, God bless you and protect you and your family. Na vile nimewaambia, Stano ni Muragori, na Muragori is like a prophet. Anaonaga yale mambo yako mbele, na amemwambia Dr. Thompson, jichunge na familia yako juu unawindwa kwa sababu yangu, lakini jichunge, Mungu akulinde. So Dr. Thompson, we are praying for you and we are praying for your family. Nothing shall harm you. Those criminals will die before they come near you. In the name of Jesus. Sikizeni hii audio. Sikizeni hii audio, ni audio ambayo ina nini? Ina uchungu mwingi sana.
Thompson.
Yes, ni aje Stano?
Poa sana.
Uko poa?
Naendelea tu.
Leo sahii unasikia aje? Ile time tumeongea na wewe asubuhi, sahii unasikia aje?
Niko sawa.
Mhm.
Tulisema niko sawa tu, ila tunasemanga unajua huwezi sema yuko sawa.
Yeah, ni ukweli. So pia mimi nilikuwa nataka kujua venye unaendelea 'cause niliongea na ile masaa but nilikuwa nimesikia umechoka choka, that's why nilikata. Yeah, so hata saa hii, by the way, I'm sorry to say this, niko live.
Oh, uko live.
Niko live, na unajua mafans walikuwa wamenikaza na simu akiniambia wanataka update, nilibidi nimeingia.
Okay.
Yeah, nikwambie venye unaendelea.
Hiyo ni poa.
Yeah, so I think daktari anasema aje?
Okay, usijali ukisikia napumua na nguvu. Ni shida tu kidogo niko nayo ya mapafu. Unajua nikiwa hospitali ile kitu niliwekwa kwa mapua ilifanya mapafu yangu ikuwe affected kidogo, lakini naendelea vizuri na actually hata tumezungumza na daktari amesema Niko sawa saa hii, like naweza kuwa discharged anytime.
Okay. Okay.
Hii ingine niende kuponea nyumbani.
Okay.
Nashukuru sana by the way.
Yeah.
Na kwanza umesema uko live.
Yeah. So hata ungeongelesha mafans at least warudishie shukrani juu alisimama na sisi.
Ni kweli mimi nataka kwanza niwasalimie wote ambao wanatutazama at this time. Nimewaamini sana by the way, ingawaje mambo ilitokea vile ilitokea, nataka niwashukuru sana sana, sio kwa sababu ya kitu ingine. Kitu ya kwanza juu ya maombi yao.
Amen.
Maombi yao I think ndio sahii imenifanya nikuwe uhai sahii, juu kama sio maombi sijui sahii ningekuwa nini, isipokuwa ni huu Mungu.
Yeah.
Mimi najua saa hii labda saa hii mungekuwa msha organize tu mazishi yangu, lakini juu ya maombi yao tu kuniombea usiku na mchana, ndio maana at least saa hii naweza at least hata kama sio sawa, at least naweza zungumza maneno mawili matatu. Najua saa hii tukaongea tu ukweli, ndio nimeamini kumbe Mungu anaweza shika hadi simba mdomo
Kweli.
amtawanye na hadi huyo simba ashinde kukula kumaliza.
Amen.
Kweli.
Hiyo tu ndio nimejua Mungu yuko. Najua hii ni phase tunapitia kwa maisha, na najua nitarudi back nikiwa very strong,
Yeah.
Amen.
kwa sababu bado namtumania Mungu na bado najua niko na familia ya Pastor Show ambao huwa wananiombea usiku na mchana, kila
Kabisa.
Amen.
siku tu wakiniombea tu nikuwe sawa, na najua tu Mungu, huyo Mungu tu atafungua hizo njia, si ni kweli?
Amen. Amen.
Ni ukweli.
So wacha niwashukuru wote kwa support yenu. By the way, mafans niliambiwa mlisupport sana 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 sana, na hata najua mpaka sahii kwenye tumebakisha ndio karibu sana, kwa sababu sahii isipokuwa ni nyinyi kwa mapenzi yenu, sahii ndio nimeamini kumbe Kenya nafanyanga kuna watu wengi sana ambao huwa wanaiona na wanai appreciate.
Amen.
Nimeshukuru sana kwa sababu mungeniacha tu nikufe, mungeachia Thompson hiyo kazi ama muachie the two afandis hiyo kazi, sijui ingekuwaje, sijui ingekuwaje Thompson.
Ingekuwa ngumu.
Wacha tu naambie from the bottom of my heart, from the bottom of my family's heart, nataka tu ni appreciate sana kwa familia yangu yote, niseme tu asanteni, asanteni Pastor Show family kwa kusimama na mimi.
Ingekuwa ngumu.
Mumeonyeshana mapenzi ambayo sidhani inaweza hadi kwa njia yoyote inaweza kutajika.
We love you, Stano.
Nataka niwashukuru sana na niwaombe tu muendelee tu kuniombea tu
We love you. Amen.
Amen.
vile tu hivyo.
We are praying for you.
Saa hii unajua wakati unaendanga kumaliza vita, hiyo ndio wakati shetani anaweza kuingililia kwa haraka sana,
Mm. Mm.
Ni ukweli.
na nashukuru sana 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 ati wao bado wamenipigania mpaka saa hii,
Yeah. Yeah.
Amen.
kwa sababu sisi wote hapa kwa Pastor Show tunajua siri ni moja tu, siri ni Mungu tu. Thompson, siri ni Mungu tu.
Na maombi. Yeah.
Unaweza tegemea watu ndio hao kuja wakuangusha ukiwa hadi hospitali, wakati tu imagine watu unategemea, wakati tu umeweka hope zako zote kwa hao, wakuja wakuweke tu chini. Uliona tu mimi nilikuwa tu ni wakuuliwa. Najua Kenya imenisimamisha saa hii ni maombi tu, ni maombi tu, ni nguvu tu ya Mungu tu, si kitu ingine. Kuna vitu saa hii sitaki kukumbuka, kuna vitu saa hii hata sitaki kuangalia, juu nikiziangalia najua nguvu nimebakisha Thompson, najua itanimaliza tu. So acha tu for now ni relax tu, nipone tu, nikunywe tu madawa nipone.
Yeah.
Najua through maombi yetu tunaomba, I will be back more stronger.
Yeah, homo.
Amen.
Yeah.
I will be back, back, back more stronger. Na
Amen.
Yeah.
pia kwa Thompson, acha tu nikushukuru tu, hiyo vitu umenipigania, hata sidhani ndugu ama baba ama mama ya mtu anaweza mpigania vile umenipigania. For sure you are a true friend. Umechukulia hii kitu wewe mwenyewe umerisk maisha yako.
Mm.
Nimeona nimetumwa text messages hapa na watu tu wakiniambia wengi wanakuinda next, lakini umepigana tu hivi vita.
Yeah.
Nataka nikushukuru tu to
Asante.
God will protect you.
the two afandis, nataka niwashukuru juu sijui nyinyi ni wakutumwa na Mungu tu. Mungu tu awabariki tu, Awalinde tu na siku zote za maisha yenu, asiwahi wasahau.
Amen.
Na in case ile siku tunasemanga siku mbaya waamkie, Mungu tu akumbuke tu kitu moja yenye mlifanya ambayo ni kuniangalia tu na kunipigania nipate kuishi tena.
Amen. Amen.
Mkapea mama yangu, mkapea mtoto wangu nafasi tena ya kuwa na mimi, mkapea mafans time na chance ya kuwa na mimi tena.
Mm.
Juu pia nyinyi niko sure hakuna mtu hapendi pesa. Hata nyinyi mlikuwa na chance ya mlipa milioni 2, mlipata milioni 2 na mliweza tu hizo milioni 2 tu na ziliisha.
Wacha kulia.
Inaniuma, lakini sina kitu ya kusema. Mungu ni Mungu tu, na niye tu tunategemea. Wanadamu unaweza mfanya tu mazuri maisha yako yote, lakini kwa wakati tu kidogo unamhitaji yeye akuwe tu ni yeye atakuja kukumaliza. Wacha tumtegemee tu Mungu tu. Hiyo kitu inaniuma, lakini sina kitu ingine ya kusema. Najua tu Mungu ni Mungu tu. Hata hii penye tumebakisha saa hii, najua tu atatupigania tu na atatulinda tu. Thompson, kenye tu ningekuuliza, ujichunge wewe na ujichunge na familia yako. Silisikia last time nilikwambiaje, kuna msaliti ndani yenu. Nilikwambia situ zangu hazinidanganyi. Hata kabla hata nimalize kuongea uliona kenye kilifanyika, lakini haina shida. Mungu tu, Mungu tu, na ndio maana unaona mtu anatumianga watu wake. Mungu alinionyesha tu kuna pahali ambapo kuna danger, na uliona tu hata sikumaliza kuongea, na nilimwambia tu mmoja wenu tu, mmoja wenu, lakini kenye tu mkae tu ukijua Thompson, jichunge, jichunge sana popote saa hii upo, jujue mwenye atakupeana ni mtu ambaye anakujua ndani na nje, ni mtu ambaye anajua familia yako. Hiyo hata ninaniuma zaidi, lakini after this najua Mungu bado hatuachi, najua Mungu tu atatupigania. Milioni 2 si pesa mingi, ni pesa kidogo sana. Huwezi ishi maisha yako yote juu ya milioni 2. Milioni 2 huwezi linganisha na maisha ya mtu, huwezi linganisha na maisha ya mtu hata kidogo. Lakini ina shida, ina shida, ina shida tu, acha tu niseme tu Mungu tu atulinde tu na atupiganie.
Just
Na nataka kushukuru tu all our viewers, kila siku tu mmetupigania vita. Wengi wenu hata hatujaipatana, hatujaonana, lakini mmenichukua tu kama mmoja wenu tu, tukakuwa familia. Na nashukuru sana, na kila siku Mungu asiwaifanya mkose kwa maombi yenu, kwa support yenu ya kila kitu ambao mnatusupport, asiwahi kosa. Na najua mpaka saa hii tunamaliza hii vitu na nirudi nikiwa very strong.
Exactly. Just
Saa hii hata nashukuru Mungu, at least hata kutembea natembea hapa kule, na nataka tu nimwambie tu Mungu tu asante tu, sina maneno mingi Thompson.
asante. Just take heart. Acha tupiganie bill. I think daktari alikuwa.
Oh God, that is Stano and kila mtu amesikia yani kilio, kilio cha uchungu, ila na sisi tunalia kilio cha furaha kwa sababu kila mtu aliona ile video vile ilitendeka mahali pale hospitalini, na kwa kweli amepigania maisha, Mungu amempigania maisha yake, na yani aliwachwa tu pale tu akiwa tu ni kama tu yani kitu ambacho si mtu tena, kitu ambacho kingejielewa na ni mtu huyu. Sasa ndio Mungu tunashukuru. Stano, be strong. Mi najua Mungu atakupa hata nguvu nyingi kabisa, na ukitoka hapo ataanza sasa kukupea direction, clear vision, na hakuna maadui. Hao maadui tena hawatawawinda tena in Jesus mighty name. So asanteni sana wapenzi watazamaji, na asanteni sana wenye pia wamesimama na Stano, na mwendelee kusimama na yeye. Mi najua God is going to do something very greater in this street. God is going to do greater thing to all YouTubers. Hawa magaidi wataisha, hawa magaidi wataisha na waishe kabisa, na hawatawaona tena, watafumbwa macho na Mungu, kama vile Danieli alipotupwa tunduni la simba, lakini mashimba wote hawakuweza kumkula. Walikuwa na meno kubwa, Meno ambazo zilikuwa zimenolewa sijui na nini na zimenolewa sijui na tufa gani hiyo, lakini hawakuweza kumkula. Sadraki, Meshaki na Abednego walitupwa kwenye tundu la moto, lakini hawakuchomeka. Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Na hata hivyo hivyo, mpenzi mtazamaji, nawe Mungu pia atakupigania chochote ambacho unachohitaji. Ukishamuita Mungu, Mungu ni wa neema, neema nyingi sana, huwa anaonekana na huwa anakuja kwa wakati ambao unafaa. Ni the same thing na hii kesi ambazo zimeendelea na kinacholea na kwa senior David. David naye ni King David, Mungu alimuappoint, na ndio unaona Mungu ataanza kuleta watu kutoka South East wakuje waungane pamoja ili wamalize hii mihadarati, hii makrimino, magons wote wataisha kwa jina la Yesu. So God bless you na mkuwe na Jumapili njema ya baraka.